Wapenzi wa bonge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Leo bwana, tunataka tuwaletee story ambayo huwa kwa mwanadada ambaye huwa tumwandiki sana ambaye ni Elizabeth Michael, na huyu mwanadada tumeamua kumleta kwa sababu tu tumeona kwamba watu wengi wamekuwa wakimwataki tangu amevishwa pete na wanasema mpaka hiyo pete inavimbia kifua, inavimbia kwenye kidole. Na pia siku ya jana kuna mtu aliweza kucomment na kumwambia kwamba Lulu, tumesikia kwamba mke mwenzio ametengeneza shape eh? Unaionaje shape yake? Basi Lulu akasema mke mwenzangu yupi? Ninao wengi kama 100. Na of course hiyo comment sio kwamba Lulu anatania, ni kwa sababu Lulu amekuwa ako attacked sana, yani comment nyingi sana zinamwambia kwamba Lulu, mwaka unaisha, ndoa yako iko vipi? Na mara nyingi Lulu huwa anakuwa wa kwanza kujibu hizo comment. Yani kama Lulu ukitaka kujibu faster ni swala zima la ukimwambia kuhusu ndoa basi ataijibu sana, inaonekana kwamba ni kitu kinachomuuma. Yani Lulu ni mwanadada ambaye anaweza kupata anapata attack nyingi sana, lakini kubwa ya attack zote ambazo huwa anajibu ni attack inayohusu ndoa. Yani ni kitu kinachomuumiza sana. Ana comment, yani katika comment 500 zinazoenda kwenye peji yake, basi swala la ndoa lazima huwa analijibu. Na watu wengi sana wamejiuliza kwa nini hili swala linamuumiza sana Lulu na kwa nini kila anapoambiwa swala zima la ndoa anakuwa so defensive. Na tukafuatilia pia kwa undani, kwa sababu of course wajua wabonge wetu nao wambea kama nini, kila siku wako DM kutuletea story. Basi tulifuatilia kwa undani ikaonyesha kwamba Majizo amekuwa akichiti, yani amechiti sio kidogo, amekuwa akichiti sana. Na pia kitu kingine ambacho kimekuwa kinamuumiza Lulu ni kwamba hawezi kwenda popote kwa sababu mwisho wa siku Majizo anamsomesha mdogo wake Aike na bado anamlea mama yake Lulu. Kwa hiyo unajikuta Lulu ako tied up kwenye ndoa ambayo hana uhakika kwamba itafungwa lini. And then kitu kingine, kila mtu anayekuja anamuuliza kwamba kama kuna mtu mwingine alimwambia kwamba leo ni birthday ya mke mwenzio, jamani Dalulu humuishi, naye akasema hili neno la mke mnalimisiuzi sana. Yani ni vitu ambavyo vinakuwa vinamuumiza sana, na sasa hatujajua. Watu wengi wanasema kwamba inawezekana baby mama Hamisa Mobetto anachangia mwanadada Lulu kutofunga ndoa kwa haraka, na wengine pia wameweza kusema tu ni michepuko ndio inasababisha kutofunga ndoa kwa haraka. Wengine wakasema ni mambo ya kishirikina pia yanachangia Lulu kutofunga ndoa, kwa sababu Lulu ameshapoteza wapenzi zaidi ya watatu, ambapo tunaweza kumhesabu kuanzia marehemu Kanumba, mpenzi wake Mzee Komba na marehemu Seki, wote walifariki wakiwa karibu na Lulu. So watu wengi sana wanasema kwamba inawezekana ni masuala ya kishirikina. Kuna mwingine pia alimwambia kwamba hivi dada, huoni aibu kila siku kidudu kinasuguliwa alafu ndoa inapigwa next, au mwenzangu umejitolea? Basi Lulu na akajibu nimejitolea tu mwenzangu, maana hata nikimbania binadamu mwisho wa siku kitaliwa na mchwa. Inaonekana hili swala zima la ndoa huwa linamkera sana pale Lulu anapoulizwa, na ni kitu kinachomuuma sana sana sana. And then kuna vitu vingi, lakini sasa hatujui mwisho wa siku, sisi tutazidi kumwombea kwa sababu the other time kipindi Lulu ameenda Nigeria, watu wengi walisema kwamba ameenda kutafuta nguo ya harusi, lakini bado hiyo harusi nayo iliahirishwa tena, haikufanyika huu mwaka. So imekuwa postponed not once, yani imekuwa nyingi sana. Mwingine tena alimtumia message akamwambia mwezi wa 12 ndoa imekuwaje? Lulu akajibu itakuwa imeenda na corona, I said tufanye mambo mengine tu mai wangu. Yani ni comments ambazo huwa zinamuumiza sana Lulu na inaonyesha kwamba kweli tuende mbele turudi nyuma. Elizabeth Michael anaumizwa sana na swala la Majizo kila siku postpone ndoa yake. Wewe mda unaonaje, hii ndoa itakuwepo ama haitakuwepo? Na je, Lulu ataendelea kusurubiwa na watu tu kila siku kuhusu hii ndoa? Na mpaka lini Elizabeth Michael ataendelea kudumu kwenye haya mahusiano? Ikumbuke kwamba sawa, mwanaume anamhudumia kila kitu na Lulu anajaribu kuwa mvumilivu lakini je, atavumilia mpaka lini eh? Atavumilia mpaka lini? Na ishu ni kuhudumiwa tu ama ni kuna siri nyingi zinaendelea ambazo hatuzijui. Ikumbuke kwamba Majizo ndo alimsaidia Lulu pia kutoka gerezani kwenye ishu zima ya kesi yake, na ikumbuke kwamba Lulu alitakiwa save muda zaidi, lakini Majizo aliweza kushughulikia hilo swala, hakumtelekeza. Sasa wewe mdau, tupe comment down below.
Unashauri vipi kwamba Lulu aendelee kuvumilia tu akisubiri hiyo ndoa ama atoke tu ajaribu kupambana na maisha yake? Na so, au possible pia mtu mwingine aliweza kucomment akasema Lulu hana uwezo wa kupata mtoto na Majizo tayari ana watoto, kwa hiyo hicho ni sababu kubwa ya Lulu kuendelea kukaa. Sisi hatujui, tunaongea tu. Tunaongea kile kinachosemwa na watu. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea, lakini wewe kama mda wa Original East Media unashauri vipi Lulu aachane na masuala ya kuwazia ndoa, aangalie maisha yake ama aendelee kuvumilia hapo hapo? Na je, ni kweli Lulu ana tatizo la kutopata mtoto? Hatujui mimi na wewe. Mpaka wakati mwingine, sisi ndo Original East Media. Please hit subscribe button na notification bell na uendelee kubaki hapa hapa. Bye bye.